Ajili ya ibada ya asubuhi linaitwa imani kwa ajili ya kibali na mpenyo.
Kwa ajili ya ibada ya ntondo ikuchemwa Imani kwa ajili ya kibali na mpenyo.
Imani kwa ajili ya kibali na mpenyo. Mpendwa katika Bwana, imani ni kitu gani?
Mpendwa katika Mulungu, Imani ni chinhuchi?
Imani ni matarajio,
Imani ni matarajio
ni matazamio ya mambo ambayo hujayaona bado.
ya mambo konokalisi nagaona bado.
Ukijiangalia leo, nguo za kuvaa unayo moja,
Ono ilanje lulu mwenda wa kuvala wina nao monga, Usina chochose cha maana.
huna cha maana. Imani ni kuwa na uhakika kwamba maadamu ninamwamini Mungu,
Imani ubiliwe wina uhakika kwamba mradi humwamini Mulungu, aino ni Mulungu ya kuweza mhela mienda, yuno Mulungu ya kuweza mhela nyumba mbaha, aino Mulungu ya kuweza mhela usafiri, aino Mulungu ya kuweza mhela mlimo.
huyu Mungu anaweza kunipa nguo nyingine, huyu Mungu anaweza kunipa nyumba kubwa, huyu Mungu anaweza kunipa usafiri, huyu Mungu anaweza kunipa ajira. Imani ni kuwa na uhakika kwamba Mungu alichosema basi atakifanya.
Imani biliwe na uhakika kwamba Mulungu chano kalonga basi yochinoza.
Kinyume cha imani ni uoga, ni uoga.
Kinyume cha imani ni udodi.
Hivi hili litawezekana? Hivi hili litafanyika?
Hivi chilili chonozeka.
Ndio maana katika maisha yangu wanaonijua, ukiniambia neno haiwezekani, nitakukemea, nitakukaribia, kwa sababu ninayemwamini mambo yote yanawezekana.
Ndio maana maisha yangu onolonje kwamba chinu chino sichiwezekana, nokutachira, nokutachira, kwa sababu nokumwamini Mambo gose gakuwezekana.
Walikuwepo wakoma watatu
Mwalimu wali wakoma wadatu katika maandiko matakatifu ambao walio wasina silaha, wasina mabunduki, lakini wakoma wadatu
katika maandiko matakatifu ambao hawana hata silaha, hawana hata bunduki, lakini wakoma watatu walitisha jeshi yenye bunduki na mashine gani zote, wakakamata mji na kuteka nchi.
wakatisha jeshi lina Wakibata sina.
Walikuwepo Waisraeli hawana hata silaha, watumwa kwa miaka 400, lakini ndani ya usiku mmoja wakatembea kwenye bahari ya Shamu, na adui zao mwenye silaha kubwa na mabomu makubwa akaangamia kwenye maji.
Mwalimu wali wa Israeli wasina silaha, watumwa kwa lakini mgati ya siku monga wakacheza bahari ya Shamu. Na adui zao na silaha mbaha na mabomu Wakakufira malengo.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa hiyo Mulungu Kwa Mulungu gose gakuwezekana.
Mpendwa katika Bwana, napenda tuanzie kutafakari
Mpendwa katika Mulungu, Mwenda chanze tafakari
Zaburi ya 34
Zaburi ya 34
mstari ule wa 4.
Mstari ule wekane.
Lakini kumbuka msingi wetu tunaujenga katika kitabu cha Waebrania
Lakini kubuchile msingi wetu chikuzenga kitabu cha Waebrania
11 mstari wa kwanza ambayo inasema, basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
11 mstari wa ambayo kutia nai kutia hodu imani kuwa na uhakika na mambo kunokafurahiwa Bayana na mambo kunosikakijera.
Maana yake nini? Mpendwa katika Bwana, ukiona jengo tumejenga hapa, usizani kwamba ilikuwa ni kitu cha kawaida.
Maana ya Mpendwa katika Mulungu, ononeze Lecheza nia kwamba ni cha kawaida.
Kulikuwa na maono kwanza.
Chachi na maono kwanza.
Mwingine akasema nijenge jengo dogo, mwingine akasema ujenge jengo la aina hii, lakini maono yakaonyesha nahitaji jengo la watu wasiopungua 1000 kama wakikaa pamoja,
Yunja kata nzenje yanja kata nzenje ya namna hiyo, lakini maono kakejera sake zengo la wantu sopungua,
kwa sababu nilikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu imani.
Nilipoanza kuwaza kuhusu kujenga jengo hili,
Onene kwanza waza kwa sababu ya kujenga zengo na sina mbe 10 na singamanya no sola,
nilikuwa sina hata shilingi 10 na sikujua inatoka wapi hela, lakini kwa sababu niliamini kwamba Mungu ana utajiri wote, wale walioona gharama ya ujenzi kila hatua,
lakini kwa sababu haamini kwamba Mulungu ana utajiri wose, wale wanaokamwona gharama za kuzenga kila hatua, dacho kamanka,
unaweza kukimbia, unaweza kusema sasa basi.
Dacho kati ya hodu,
Waswahili wanasema po, naomba po, kwa sababu mambo ni magumu.
Kwa sababu mambo ni makamu.
Lakini kila tukilala tukiamka, imani yetu inatuonyesha jengo linatakiwa likamilike, na ndivyo tulikoenda.
Lakini kila zochigona imani yetu kutuonyesha kwamba jengo likamilishe, Na hiyo chabita.
Mwanafunzi anayesoma leo anataka kumaliza shule ya sekondari, atakutana na vikwazo, hana hata nguo zimechanika, daftari zimechanika, matumaini ya kuelewa yameshindikana, lakini kwa imani ana matarajio atapata first class.
Mwanafunzi na kusoma lulu yasaka male shule ya sekondari, yokutangana na vikwazo, yasinamba mienda madaftari gademsha, matumaini ya kuwa lakini kwa imani ina matarajio kwamba
Nimekutana na wanafunzi akiwemo Dr.
tangana na wanafunzi yunji
Potiphar, shule aliyokuwa amekwenda hakuwahi kutokea division 1 wala 3, lakini alikwenda kwa imani, akaamini mimi kwa sababu ninamwamini Mungu nitapata division 1.
shule na yale sikawahi tokea division lakini yakapita kwa imani, yakaamini kwa sababu humwamini Notuga division 1.
Mazingira ya ruhusu, walimu wamekaa ovyo, haiwezekani kupata hata division 4, lakini akasema mimi nitapata division 1.
Mazingira sikakumitu walimu wekae vipi sikuwezekana tuka division 2, lakini acha neno tuka division 1.
Mungu akaangalia imani yake, akaitia nguvu imani yake.
Mulungu akalanga imani yakwe, yakaitajira nguvu imani yakwe.
Maana Ibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Soko wa Ibrania 11:6 yataone msina imani sikuwezekana kumpendeza Mulungu.
Kama umeamua kuja kusali mahali hapa, lazima uwe na imani isiyoyumbishwa kwamba Mungu ninayemwamini ana uwezo wa kufanya kile ambacho amesema atafanya.
Ono amue kuza sali hano, lazima uwe na imani kwamba Mulungu nuhumwamini yena uwezo wa kunoza kile ambacho kati ya yonoza.
Zaburi 37 mstari wa 4 inasema, nawe utajifurahisha katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Zaburi ya 30 na mstari wa 4 ikuta naye kati nagwe kukifurahisha katika Mulungu, nayo yokupela haja za numbula yako.
Ngoja nikwambie, ukikutana na mtu anakwambia Bwana, mimi nitakalokuwa naliwe, Mungu anajua.
Ngoja nkulonjera ono itange namna kulonjera ane chono chowachiwe Mulungu yomanya
Hizo lugha za kihuni na hazina Mungu ndani yake.
zurukani cha huni kabisa wala sina mnio nena imani yakuwa na malengo ya mwaka mzima, yakuwa na malengo ya miaka 3, yakuwa na malengo ya miaka 10, yakuwa na malengo ya familia niliyoiona, yakuwa na malengo ya elimu.
Mtu mwenye imani anakuwa na malengo ya mwaka, anakuwa na malengo ya miezi 6, anakuwa na malengo ya miaka 10 ijayo, anakuwa na malengo ya familia ambayo hajaiona, anakuwa na malengo ya elimu yake. Ndio mtu mwenye imani.
Yoyo mnu yana imani mnu na mbabaishaji ya kutumia dini kwa ajili ya kuuliza mambo gakwe yacha maisha kanogomita na hiyo Mulungu yamanyie mtondo wa ule
Mtu ambaye ni mbabaishaji, anatumia dini kujificha uzembe wake, atakwambia tu bwana, maisha kama atakavyokwenda vile vile, Mungu ndo anajua kesho itakuwaje. Mpendwa katika Bwana, hiyo sio Kristo na haimo katika Biblia ambayo tunaiangalia.
hiyo sio Kristo na msina Biblia kabisa.
Biblia inasema kwamba Bwana atakupa matarajio.
Biblia ya kwamba Mulungu yokupela matarajio, lazima uandae numbula yako.
Lazima uandae moyo wako. Ngoja nikwambie, kama ningesema najenga kanisa kadogo hapa, Mungu angenipa kanisa kadogo.
Ngoja ngulonje ona ate unzenga kanisa kidodo hano Mulungu ele amele kanisa kidodo.
Kama ningesema najenga uwanja wa mpira mpaka kule chini, Mungu angenipa uwanja wa mpira.
Ona ate wapa unzenga uwanja mpira pakulya Mulungu ele amele uwanja mpira.
Haijalishi leo, haijalishi kesho, Mungu atafanya.
Sikulitie kwamba ni lulu au mitondo Mulungu yonoza.
Kwa unaposema una imani, ni lazima uamini mambo makubwa ambayo kwa akili zako, kwa mshahara wako, kwa kazi unayofanya hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa hiyo unakutia una imani lazima uamini mambo mawaha ambayo kwa akili zako, kwa mawazo yako, kwa mlimo na kutuma sikuwezekana, lakini kwa Mulungu gose gakuwezekana.
Uamuzi ni wako, kuamua kwenda kwenye njia ya ujinga ujinga au kuamua kusimama na Mungu asiyeshindwa, ambaye atafanya kile ambacho ameahidi.
Uamuzi ni wako, uamue kwa zile kwenda nzira au mimi na Mulungu yonisia kushindwa ambayo yonoza kile choniahidi.
Somo nimekwambia linaitwa imani kwa ajili ya kibali na mpenyo.
Somo cha kuchemwa imani.
Kwa nimeanza kwanza imani. Imani ni matarajio, ni uhakika wa mambo unayotarajia kwamba Mungu atatenda.
Imani ni matarajio na uhakika au
Kibali ni nini?